Narudia tena, naomba tusikilizane. Kuna huo mtaa ambao pale bodaboda wanakaa pale. Sasa hiyo barabara ukishuka nayo chini hivi, unaenda unatokea mpaka kule stendi kule chini. Kuna magofu magofu hapo, watu wanakaa. Nataka niseme leo ndo mwisho, leo ndo mwisho. Wazazi, kama unazoa mtoto wako anakaa pale pale, kama kweli unampenda, mwambie asikae pale. Nikimkamata mwanao pale usiku kuanzia saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, ukija ofisini kwangu unasema DC umemkamata mwanangu, na kutia ndani na wewe mzazi. Yaani ukisikia mwanao amekamatwa kwa kukaa pale anavuta bangi, usije ofisini kwangu. Kwa sababu gani? Umeshindwa kumlea. Sisi serikali twamchukua, tunampeleka shamba kule, tuna mashamba ya kulima. Tutampeleka kule mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, ndio tunakurudishia hapa. Amejua kulima. Na OCD, naomba uandae kikosi kuanzia kesho, kila baada ya nusu saa anayefanya vurugu yoyote, chapa fimbo, tia ndani, peleka mafisi. Watu hawawezi kuwa wanaishi kwenye hofu kwenye wilaya yao kama vile tuko Libya au Sudan hapa. Hapana. Na wale wote ambao mnajua mna marafiki zenu wanatoka Pugu, wanatoka Chanika, wanatoka Mombasa, wanakuja huku, acha huo urafiki kuanzia leo. Na mimi ninatoa namba yangu kuanzia leo. Ukinitajia kikundi cha uhalifu, ni kweli nikibainisha, ukiniletea taarifa nakupa 50,000. Kwa hiyo wewe hapa Kisarawe kuanzia kesho, kama ulikuwa ni boda boda, wewe tafuta tungui wenye maana, nitumie ujumbe, mwambie DC kuna sehemu fulani kuna kikosi, mchaji wao ni fulani, alafu wewe unichoree mchongo, alafu wewe tulia. Wakisha kamatwa tu mwambie DC nitumie hela yangu, na kurushia 52,000 na ya kutolea. Kuanzia kesho chukueni namba yangu, tunaanza kazi.